Biashara ya ufugaji wa kuku ni biashara ambayo inahitaji umakini mkubwa, hasa kwa wafugaji wa kuku. Kumekuwa na watu ambao wamegundua kuna watu wengi sana wamehamia kwenye ufugaji wa kuku, hivyo nao wameamua kuwatapeli. Kwa hiyo kundi kubwa la matapeli sasa hivi lipo kwa wafugaji wa kuku. Hapa nataka nikutajie aina za matapeli ambayo wewe mfugaji wa kuku unapoanza biashara yako ya kufuga, basi ujue kwamba utakutana nao, na ili usipoteze pesa zako nyingi inapaswa uwafahamu, ili ujikabili nao na ujilinde ili malengo yako yatimie pasipo kupoteza fedha kwa watu ambao hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kutumia mdomo wao. Sasa kundi la kwanza la matapeli ni matapeli wauzaji wa vifaranga vya kuku. Unaambiwa ukitaka kununua vifaranga vya kuku utakutana na matapeli, hasa kwa njia ya mtandao. Utakutana na watu ambao wanauza kwanza vifaranga sivyo ambavyo unavitaka. Hivi karibuni kama miaka mitatu minne kumekuwa na wimbi kubwa sana la vifaranga wanaitwa vijogoo. Of course hawa ni makukudume wa wale kuku jike ambao huwa wanaitwa layers, wale wa kutaga mayai matupu. Haya ni madume yake. Kidunia uko naambiwa haya madume huwa hayapendwi, sio kuku wazuri sana kuwafuga kwa sababu wanatumia muda mrefu sana kukua, na wanakula sana. Lakini pia ni rahisi kupata magonjwa. Kwa hiyo unavomtunza kuku dume wa layers, ni kipengele na gharama kwa mfugaji. Sasa hawa kuku ufuge ukiwa unafahamu kwamba unafuga kuku kijogoo, lakini kama haufahamu basi watu wanakuingizia hapo kwa sababu ni weupe, wanakudanganyia ni broiler. Kwa hiyo unachukua ukiwa unafahamu kwamba nitawafuga kwa muda mrefu watatoka, ndio utapokutana na hasara, utapigwa na hasara mpaka basi. Kuna wengine ambao wanadanganya kuku wao labda ni chotara, lakini kumbe wanakupa kienyeji pure. Hivyo hivyo utakuta hawakui ndani kwa muda ambao unategemea. Obvious utakuta anakaa miezi 7, 8, 9 mpaka mwaka mzima ili awe mkubwa. Kwa hiyo matapeli wa vifaranga ni wakubwa sana. Lakini wengine katika kundi hilo ni wale ambao wanataka ulipie kwa oda. Wanakuambia lipia kwa oda, tunakuletea vifaranga popote. Lakini ukija kuchunguza hawa watu unakuta hana kifaranga chochote, hawana ofisi, wamejificha sehemu fulani na wanatapeli watu ambao wanataka watume hela wawaletee vifaranga. Usijaribu kutuma pesa yako kabla hujapokea mzigo. Muuzaji ambaye anajiamini atakukaribisha kwenye ofisi yake, lakini pia wengine watakuletea mzigo mpaka pale, alafu ndo unawapa hela upon delivery. Sasa unaambiwa hao ndo kundi la kwanza la matapeli kuepuka. Lakini kundi la pili unaambiwa ni wauzaji wa kuku wakubwa. Unakuta anauza kuku wakubwa, anadanganya ni kienyeji pure. Yaani unakuta kuku kashiba hasa, jogoo hasa. Wewe unanunua ukiwa unaamini ni kuku kienyeji pure, lakini kumbe ni kuku chotara. Yaani kitu ambacho ufahamu ni kwamba chotara ndani ya miezi 4 anakuwa mkubwa mno, ambapo kuku wa kienyeji angespend miezi 8 kuwa kama vile. Sasa unakuta kuku ana afya mkubwa, unaamini ni pure kienyeji, anakupiga bei, unaenda kukaa naye ndani ukijua ni mbegu ya kuku wa kienyeji, lakini kumbe unakutana na chotara. Yani anazaa, yani anapanda kivivu, au pengine akatoa watoto ambao hawana afya, wanahitaji matunzo kamili kabisa ya kuku chotara, wewe ukamlea kienyeji, ukakuta upati matokeo yale. Kuku anakula mayai, kuku ana tabia za ajabu, halali, ni kwa sababu kizazi chake mwanzo kabisa umedanganywa mbegu yake. Lakini ukiacha hivyo, kuna kundi hapo hapo ndani ya hawa wanauza kuku wakubwa na mazao yao, unakuta anauza mayai ya kuku wa kienyeji, anakuambia ni kuku wa kienyeji mayai anauza 500 500, lakini kumbe ni mayai ya kuku chotara. Wote tunafahamu kwamba kuku chotara huwa anataga mayai mengi, so anatumia opportunity hiyo kuuza na anatambulisha kama kuku wa kienyeji. Ni haki basi ya mnunuaji akafahamu basi kwamba haya ni mayai ya kuku chotara na haya ya kienyeji. Unaweza ukayatambua mayai ya kuku wa kienyeji pure kwa kuwa ni madogo madogo, lakini ya chotara unakuta ni meupe lakini makubwa. Hapo ujue tu kwamba unauziwa mbuzi kwenye gunia. Kama hiyo haitoshi, kuna matapeli hawa ambao wanatapeli kuhusu umri wa kuku. Anakuuzia kuku, anakuambia huyu ana miezi 7, kwamba anataga sasa hivi, lakini kumbe hana miezi hiyo. Unakuta wengine huwa wanashusha, yani kuku wake ni mkubwa kiumri, yeye anadanganya ili mradi akuuzie, kwamba anakuambia huyu ni miezi 3 tu, mbegu nzuri, anakuuzia kwa bei kubwa, Lakini kumbe kuku yule ana umri tofauti na anavyosema. Hao ni matapeli pia wa kuangalia, kwa hasa wale ambao wananunua kuku kwa ajili ya mbegu. Hapo ni kuwa makini. Lakini kuna hawa matapeli wa vyakula vya kuku bwana. Wamejua kwamba mfugaji wa kuku sasa hivi anahitaji chakula cha kuku. Vyakula vya kuku ni expensive, lazima ununue. Ukirely kwenye vyakula hivi vyetu vya kawaida ujue sana kuchanganya na uwiano, lakini uwe mtu ambaye unaenda kwenye sehemu ambazo wanasaga sana vyakula ili ujue unachanganyaje. Lakini kama unarely na pellets hizi, sijui starter, sijui grower, sijui nini, manake kuna kundi sasa la matapeli wa vyakula wapo hapo. Yaani anajifanya na kampuni ya kuchanganya vyakula hivi vya kuku na anatoa pellets, kumbe ana mashine tu za pellets, lakini ndani yake hajui kuweka uwiano sahihi. Unakuta kuku unamlisha labda starter, lakini matokeo ni mabaya. Starter imekaa muda mrefu, au pengine kiwango cha protini ndani yake ni kidogo, kwa sababu protini ndio gharama sana kwenye hivi vyakula. Ukitaka kushtukia utagundua kwamba kuku wako hawakui kwa muda sahihi, lakini aina ya kinyesi cha kuku ambaye anakula protini huwa kinakuwa cheusi. Ukiona rangi inazidi kuwa angavu, brown angavu mpaka brown kamili, ujue protini kwenye iko chakula starter ambayo unawapa ni ndogo sana. Hivyo wamekupiga wauzaji wa chakula. Lakini wengine wauzaji wa chakula hao utakuta kwenye mizani yao huwa wanachezea. Wengine hasa wanauza vyakula kama uduvi, unakuta ndani wanaweka mawe. Kuna vimawe vidogodogo ambavyo vinapunguza kilo ile ya uduvi. Kwa hiyo ukienda kupima uduvi, ukiwaambia labda unataka kilo 20, utakuta ndani kuna vimawe vya kutosha ambavyo vinakata kilo nzima. Unatakiwa ufahamu hivyo. Lakini pia wa mwisho hawa ni matapeli wa madawa ya kuku na chanjo. Karibia kila eneo ambalo kuna mji kuna duka la dawa za mifugo. Sasa ukiingia pale kama unataka dawa, utakuta ndio unapewa dawa, ila wanakuongezea bei kwa kuwa haujui, na wao wanakupima vizuri kwamba huyu ni mgeni. Lakini ukitoka na bei yako kwamba nataka labda nataka chanjo ya gumboro, nina shilingi 4000 yangu hii hapa, unajua kabisa ni 4000, au kama wanapandisha unaambia ni 4000, huwa wanakuuzia pia. Watu hawa wapo hivyo. Unapigwa bei kama unakuwa mgeni. Kama unataka kujifunza kwa njia ngumu, maana yake ukubali kutapeliwa mpaka ujue. Lakini nakusanua kabisa, hizi dawa huwa zina bei zake, uliza kabla ya kununua. Lakini mbaya zaidi, watu hawa wa maduka madawa ya mifugo huwa wanatakiwa wahifadhi zile dawa kwenye viwango fulani vya joto. Unakuta duka lina joto kali, linauza chanjo, dawa zile au chanjo haziweki kwenye friji. Anapokupa maana yake chanjo zishaanza kureact. Kwa hiyo unapowachanja kuku wako unawaumiza na kuwapa magonjwa. Kwa hiyo utapeli huo wa uhifadhi wa dawa za kuku. Lakini kuna wengine ambao wanatrendisha dawa makusudi. Mtu anakwambia kuku wako anaumwa mafua, nunua dawa hii. Yaani unaweza kukutana unauziwa dawa ambazo hazina au hazitibu ugonjwa ule, lakini ndani yake wanajua kabisa kwamba pengine hii dawa haiwezi kumsaidia, ila anakuuzia kwa kuwa anataka kusafisha pharmacy na kupata faida. Na mara nyingine unakuta kuna dawa ambao wanaifahamu ina tiba hata tatu kwa ujumla, dawa moja, lakini hakuuzii ile moja, anakuuzia hizi tatu tofauti ambazo zinatibu magonjwa tofauti ambayo angeweza kutibiwa kwa dawa moja. Kuna baadhi ya chanjo, kwa mfano tatu moja, huwa watu wengi wa pharmacy huwa wanaificha. Wapo radhi kuuza dawa moja moja au chanjo moja moja, yani ya ndui, ya gumboro, ya Newcastle, kwa sababu tu hawataki kuuza dawa ya tatu moja ambayo ni moja tu ambayo ina gharama ndogo. Kwa hiyo watakuongelea vibaya kwa kuwa kuna ushindani na biashara zao wanataka zipige pesa. Kwa hiyo kuna utapeli wa aina nyingi. Ukijulia haya unaweza ukafanya ufugaji wako ukawa kwa bei rahisi kabisa. Kumbuka kila siku tapeli anajifunza njia mpya ya kumdhulumu mfugaji. Kuwa makini, nunua vitu vyako kwenye sehemu ambayo inafahamika sana, una uhakika na chanzo chake. Usiende kwa trendi za mitandaoni, matapeli ni wengi mno. Kuna matapeli wa kutosha sana ambao wamemea kwenye wafugaji wa kuku, hasa wale wanaoanza. Mimi nimekusanua, endelea kujifunza, lakini comment hapo chini kama haya yamewahi kukukuta.